Ni jambo la kawaida sana kwa mwanadamu mwenye akili timamu kumwona anafurahia pindi tu inapomjia neema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ya kwamba anapopata jambo linalomfurahisha basi mwanadamu huyu tunamuona akitabasamu, tunamuona akidhihirisha furaha yake kwa kutabasamu. Tujiulize, je, na pindi ile neema itakapomuondoka mwanadamu huyu hapaswi kuhuzunika? Kwa kawaida kiuhalisia tu ni kwamba akili ya mwanadamu inahukumu ni kwamba mwanadamu huyu anapaswa kuhuzunika pindi neema ile itakapomuondoka. Haya na maswali mengine mengi utayapata katika kipindi chetu hiki cha Uislamu Mtaani Kwetu. Ikiwa leo tumeingia visiwani Zanzibar, tutapita mitaa tofauti tofauti ili kuweza kuwahoji watu. Je, wanafurahia kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Je, kwa nini hawahuzuniki kwenye zile siku ambazo mtume ameondoka? Kuna umuhimu gani wa kufanya kumbukumbu siku ya kufariki Mtume Muhammad? Tunaona sasa hivi kwenye jamii siku za kumkumbuka mtume, siku ambazo amezaliwa ni nyingi zaidi na inafahamika kwa wanadamu wote.
Ndio
Lakini hatuoni watu wakikumbuka siku ya kifo chake. Wewe unafikiri hili ni kwa nini?
tatizo hili kidogo, kwa sababu yatakiwa ufahamu siku alozaliwa na ufahamu siku alokufa.
Mtihani mkubwa sana kwa sababu dunia, kiufupi dunia imetukamata. Kuanzia mashehe mpaka sio wa chini ilikuwa sio mashehe. Kwa sababu wengepiga kelele mashehe kwamba siku ya kufa kwa mtume tunafanya kumbukumbu, ina maana ingejengeka. Lakini tangu huko tunakotoka sisi wadogo tumejengeka kwamba Mtume Muhammad tunafanyia maulidi mfunguo 6. Ina maana tumekuja vile vile mfunguo 6 maulidi ya mtume, siku ya kuzaliwa mtume. Haipo siku ya kufa mtume.
Siku ambayo mtume kafariki.
Haipo.
Kuna umuhimu wowote wa kukumbuka siku ambayo amekufa mtume?
Umuhimu upo mkubwa sana. Kwanza yule ni kiongozi wetu kwa sisi Waislamu, na yule ni mtume wetu kwa huu umma wote, na kila kitu ambacho tunachokifanya natakiwa tufanye, yeye ni kigezo.
Aha.
Kwa maana kwa alivyokuwa yeye ni kigezo, kwa maana mambo yake yote natakiwa sisi tuyafate, kwa sababu yeye mwenyewe kateremshiwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu na sisi ni Waislamu.
Umuhimu wa kukumbuka kwa Bwana Mtume kufariki ni mzuri sana kwa sisi, hususan sisi wanadamu, sisi wote kwa jumla.
Ndani ya tarehe 28 mwezi wa pili wa Kiislamu, mwezi wa Safar, ndio mwezi wa pili wa Kiislamu, ndio mwezi ambao Bwana Mtume Muhammad aliaga dunia, ambao ni mfungo 5, ndio Bwana Mtume Muhammad aliaga dunia. Je, Waislamu kama tuliifurahia neema ilipokuja, kwa nini hatuhuzuniki neema ilipoondoka? Yaani tunafurahi neema ilipokuja. Hata kiubinadamu tu, mwanadamu ukipata neema ya utajiri, siku zote unafurahi, lakini ikiondoka, ukifilisika, unakuwa upo katika janga kubwa la huzuni. Ni jinsi gani utazirudisha mali zako? Kwa Bwana Mtume Muhammad ndiyo neema za neema katika huu ulimwengu, lakini ameondoka. Waislamu tunalitambua hili? Waislamu tumemwacha Bwana Mtume Muhammad, tunafurahi lakini hatuhuzuniki siku ambayo aliaga dunia mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad.
Wewe unahisi kuto kukaa vikao tukakumbuka siku ya kifo cha mtume, ni madhara gani yanapatikana kwa kukosekana hivi vikao vya kukumbuka siku ya kifo cha mtume?
Madhara yanopatikana kwa upande wangu mimi nahisi kwamba kwanza vizazi vile vinavyokuja vinakosa kupata ile elimu kuhusiana na mtume, lakini binadamu anahitaji ukumbusho. Maanake hata sisi wenyewe tunajua ikiwa hatutokaa, maanake ukumbusho tutaukosa na tutasahau.
Sasa
Maanake tukae tusikilize kile ambacho mtume amekileta na tujue mtume kaletwa kwa sababu gani, ili tupate tufuate ule mwongozo.
hisi kuto kufanyika hii kitu au kuto kukumbukwa hii kitu, ni nani alaumiwe sasa hapa? Nani mwenye makosa aliyesababisha watu hawakumbuki sasa hivi kifo cha Bwana Mtume?
Wakulaumiwa kwanza wanavyuoni ambao wanaongoza Uislamu hapa kwetu.
Aha. Ndio.
Kwa sababu hapa kwetu ndo tuna siku ya kuzaliwa mtume tunasherehekea. Lakini na wao wangelikalia kidete kwamba mtume kafa siku fulani tarehe fulani, kwa hiyo ni siku ya kuomboleza. Kwa sababu tunawaona ndugu zetu mashia wanapita barabarani wanajipiga mangumi kwa kuondokewa mtu wao, lakini sisi kwetu halipo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sote sisi kizazi kilichopita mpaka changu mimi nilichokuwa nacho, Ukimuuliza mtume kafa siku gani haijui. Lakini ukisema Maulidi ya mtume, mtume kazaliwa tarehe ngapi, Atakwambia mfungo 6 mwezi 11 kuamkia 12 kazaliwa mtume.
Kila mmoja anajua.
Lakini siku ya kufa mtume hakuna anayejua kuanzia kizazi changu mimi, yani huu umri nilokuwa nao.
Tukimwona mtu amesimama hapa leo au ameweka vikao anazungumzia kifo cha Mtume Muhammad, tuna haja ya kumshangaa sasa?
Hatuna haja ya kumshangaa, ndio kubwa zaidi, ili tusogee, ili tuweze kupata mawazo au nini kinachoendelea. Kwa kusema kama utamshangaa itakuwa haina tija. Lazima usogelee na wewe ili uweze kupata ukumbusho.
Ya tamati ya kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Kipindi hewani kilikuwa ni Uislamu mtaani kwetu. Ulikuwa nami ndugu yako Ramadhan Kisagase, na hapa ni maeneo ya Jang'ombe, mtaa wa Genge.